Jina kwanza Israeli.
Alikuwa anacheza klabu gani kabla ya hapo?
Ogopa usiseme swala la klabu.
Nimekuuliza swali.
Usiulize alikuwa anachezea Vyura.
Alikuwa anachezea Simba.
Alikuwa Vyura FC. Vyura FC
Sawa, ameachwa kwa nini?
alikuwa Kolo, alikuwa Makolo na ameondoka moja kwenye timu kubwa.
Ameachwa kwa nini? Uwezo wadogo sio ndio maana ameachwa.
Sio uwezo sasa utamuona kesho.
Umesema unaweka ahadi gani kuelekea kwenye dabi?
Oya, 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 nasema hivi, mashabiki, shabiki wote wa Simba nisikilize. Kesho Simba akishinda, wote nanulia futari hapa, nasema hivyo oji. Mje
Unasema
nasema hivi, Bwana Kanyasi, nisikilize fresh. Nasema hivi, Simba akishinda kesho, shabiki wa Simba aje hapa ale futari. Nimesema Kanyasi, mashabiki waahidi wa Simba, waahidi wa Simba, waahidi.
Ehe.
Waahidi kama kesho anashinda.
Sema
Yaani niulize chochote kuhusu Yanga mimi nitakujibu. Twende kazi.
kwani kocha wa Young Africans anaitwa nani ndugu yetu?
Kocha wa Yanga Africans anaitwa, jina lake limenitoka kidogo maana ni mpya.
Hapo ndo shida hapo.
Twende kazi.
Hapo ndo tatizo.
Simba akifungwa aje atunywe kipara.
Kwa hiyo Simba akifungwa upo tayari kunyolewa para.
Asiwe na wasiwasi. Twende tukanyoe kipara.
Uko tayari kunyolewa para.
Yes, asiwe na wasiwasi wowote.
Yanga akifungwa?
Nitanyoa upara na yeye asije akaweka kofia kichwani.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, bado pia tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasikiliza na kuyatazama yale maoni ya mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo, mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Ukiniita hivyo basi inakuwa imekaa vizuri zaidi, na kikubwa zaidi hapa tutakwenda kuwasikiliza mashabiki wanasemaje kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tupo katika mji wa Moshi kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki hawa. Kesho saa 1:15 za usiku tutakwenda kushuhudia mchezo huo mkubwa kabisa. Bana brother, habari ya kwako?
Ah, salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Aha, jeuka kinamna hii ili uweze kuonekana kwenye Gift Online TV. Uko poa kabisa eh?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mi naitwa Yona Elisamehe Mbaya.
Yona Elisamehe, shabiki wa Young Africans.
Elisamehe Mbaya, shabiki la Yanga.
Bana, usahau hiyo hata kidogo.
Ah, siwezi kuisahau.
Vipi dabi unaitazamaje kwa upande wako? Manake siku yenyewe ni kesho.
Ah, dabi naitazama imeshafika. Ni hapa mwenyewe kimoyo kinadunda dunda ifika, jamaa tuwapige mapema.
Kwa pressure inapanda, pressure inashuka.
Lakini haidundi sana sababu mimi na uhakika.
Kwa hiyo hiyo hofu iko, ukimtazama mpinzani unahofia.
Sema tu dabi kwa sababu ni dabi lazima akahofu kawepo, lakini yule tunampiga. Simba tunampiga.
Mnampiga. Bana, kuna asilimia takriban 50 hivi. Steven Kiazizi pamoja Steven Kiazizi asiwepo au akawepo. Kuna 50-50 kukosekana kwa Steven Kiazizi kwenye hii dabi. Kwako unaitazamaje?
Yaani Steven Kiazizi hata kama hata kuwepo, kikosi kimesheheni manyota kibao. Kwa hiyo asipokuwepo kuna mtu atafiti pale. Pacome wako pale, watafiti pale, watacheza mpira na tutafunga bado.
Lakini amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye kikosi chenu.
Sana ni wa muhimu sana, lakini ikitokea ana injury kidogo au anaumwa, basi kuna mwingine atakava na mpira utapigwa na tutashinda.
Okay. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Waje tu kwa wingi, wote twende kwa wingi. Yanga waje kwa wingi, Simba waje kwa wingi ili tufurahie burudani kwa pamoja.
Wewe unahisi kwamba kesho kocha anaingiaje katika huu mchezo?
Kocha lazima aingie kwanza na kumcheki mpinzani, lazima mheshimu mpinzani.
Lazima umheshimu mpinzani.
Mpinzani lazima mheshimu, hata kama tunampiga kila mara kwa mara, lakini bado tutamheshimu.
Ila sasa hivi unamheshimu kwa sababu ameongezeka ubora.
Ya kidogo ameongeza ubora kidogo, kwa hiyo lazima tutaingia kwa tahadhari, lakini dakika 10 zinatosha kumsoma na kumchapa.
Bana, uko hapa maeneo ya Moshi mjini, kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo, hamasa ya mashabiki unaionaje, namna ambavyo wamekuwa wakizungumza mtaani kwa upande wako?
Ni kubwa sana. Yaani mtaa mzima wa Moshi huu, ukienda Bonite, ukienda Njoro, ukienda wapi, wote wanazungumzia dabi ya Kariakoo.
Kulinganisha na dabi zingine zilizopita?
Hii iko juu sana, maana Wasimba wanaamini kwamba kikosi chao ni bora na sisi tunaamini kwamba kikosi chetu kiko bora zaidi.
Unaweza ukatupa kikosi chako?
Kikosi hata kama sitaweza kukitaja kama kilivyo, lakini kuna wachezaji baadhi ambao ningetamani waanze.
Kama nani na nani?
Yaani ukianzia kwa Jobu, Diara, Khalid Aucho, Pacome na Mzize.
Aha. Aha. Aha.
Yaani hao ningetamani waanze na Max mpya Nzengeli.
Bana, shukrani sana na hakikisha unaifuatilia Gift Online TV.
Tutaifuatilia.
Okay, pamoja sana. Mambo yako namna hii, mambo yako namna hii. Hizi zote ni tambo za mashabiki kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Ehe. Bana, vipi brother?
Bwana fresh.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani ndugu yetu?
Kwa majina anaitwa Ali Jasho, kipindi unaweza niita Ali J.
Ali Jasho.
Au Ali J.
Hii Jasho inatoka wapi?
Ili Jasho bwana chana nalo, hili ni jina kama vile unavyoitwa. Unaitwa nani wewe? Wewe unaitwa nani?
Mimi ni Teriki Keyman.
Basi ni hivyo hivyo Teriki Keyman, na mimi naitwa Ali Jasho au Ali J.
Okay, sawa. Okay, kumbe ni jina kamili.
Ni jina kamili hilo.
Basi sawa. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Hii ni Gift Online TV. Kitu ambacho nakitazama kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kwa upande wako ni kipi?
Kwa kweli dabi ya kesho naona ni dabi ya tofauti sana.
Yes.
Ni dabi ambayo inakuaga na mambo mengi katika mpira, katika mashabiki, katika kila kitu.
Yeah.
Lakini dabi ya safari hii naona kama ina tofauti kubwa sana kutokana na maandalizi yalivyo, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga wako katika mbio za kugombania ubingwa.
Yes.
Mimi ni shabiki wa Yanga na ninapoiona dabi ya kesho, mimi ni mwananchi brother, tupo wa kutosha.
Wewe ni shabiki wa Young Africans. Inaonekana wananchi mpo wengi hapa kuliko wa Simba au wa Simba ndo wako wengi.
Mimi ni mwananchi, yani wapo wa kutosha,
Kwa hiyo Yanga ndo wengi kwenye hichi kijiwe.
tuko wengi, yani tunashirikiana. Wa Simba wako wengi na Yanga pia wako wengi.
Lakini wale walioko zaidi ni wakina nani?
Yanga tuko wengi, tuko wengi.
Yanga mpo wengi. Okay, tuendelee kwenye game ya siku ya kesho. Manake mmekuwa mkitambiana sana kijiweni.
Kwa kweli dabi ya kesho mimi sina cha kusema, yani ninavyofahamu dabi kama dabi, kwa sababu ni mechi ambazo ni kubwa. Yani unapozungumzia dabi ni mechi kubwa, maana yake nchi yoyote inapotajwa dabi ni mechi kubwa. Kwa hiyo dabi ya kesho naiona ni dabi ya tofauti sana, kwa sababu Simba wanasema kwamba Yanga anaenda kukutana na Simba mpya, maneno yao, na Simba mpya.
Bana, Yanga anakwenda kukutana na Simba mpya. Kwa hiyo hii Simba hivi sasa ni mpya.
Ni mpya. Sasa sijui imeanzishwa jana ama imeanzishwa,
Lakini wanamalizia ni mpya na bora.
ni mpya na bora. Sasa huo upya mimi sijui,
Kwa hiyo ubora naona kubali mpya na bora.
ndio wanavyosema, lakini mimi nasema Yanga, yani Simba wanaenda kukutana na Yanga ambayo ina uwezo wa kubadilisha matokeo muda wowote.
Kwa hiyo kumbe unakubali ni bora.
Ni bora, ni bora wanavyosema wao, wanavyosema.
Hiyo Simba ni bora. Tuendelee.
Sasa mimi sijasema kwamba ni bora, wao wanasema kwamba Yanga wanaenda kukutana na Simba mpya bora.
Kwani wewe unasemaje? Bora. Sasa na wewe pia unasemaje? Yaani sisi tunataka pia ya kwako wewe.
Mimi sijasema ubora wao, yani sijaona ubora wa Simba bado. Kwa hiyo wao wanasema kwamba Yanga inaenda kukutana na Simba mpya, Simba bora, wao wanavyosema. Ila mimi hapa nasema kwamba Simba wanaenda kukutana na Yanga ambayo kwanza haiko sawa, kwa sababu imetoka katika makundi, katika mashindano makubwa, klabu bingwa. Yanga ameshiriki klabu bingwa, wenzetu wamecheza huko nani, sijui loser sijui nini, walikuwa huko chini huko.
Yeah.
Kwa hiyo ilichopo kinachoenda kutokea kwa Yanga ni kwamba kutoka kwa Yanga katika hatua ya makundi kimetuumiza sana.
Kwa mmefeli.
Tumefeli.
Mmefeli.
Tumefeli.
Yaani mmefeli, mmeshindwa kufikia kwenye hatua ya msimu uliopita.
Ndio,
Kwa maana kwamba mmefeli, mmeshindwa mashindano kwa neno rahisi.
tumefeli no. Sawa, sawa.
Tuendelee.
Sasa tunachoenda kukionyesha kwa Simba ili wajue kwamba sisi ni bora na tulikuwa klabu bingwa mashindano makubwa, ni kesho tarehe 8 pale kwa Mkapa, ndio tunaenda kuzirisha kwamba hatukutoka kwa, yani sijui nisemeje Kiswahili kirahisi.
Yeah.
Lakini tunaenda kuonyesha ubora kwamba Yanga tulistahili kuwa klabu bingwa.
Yanga mlistahili kuwa klabu bingwa, lakini hampo.
Kuwa klabu bingwa, hatukukosea. Hatupo kwa sababu sio Yanga tu ambao hawapo. Sio Yanga tu ambao hawapo. Sio Yanga, vilabu vingi pia havipo klabu bingwa, havipo robo finali.
Havipo.
Sio Yanga tu.
Lakini wao safari yao bado inaendelea katika mashindano ambayo walianza.
Wanaendelea sawa. Hayo mashindano wanaopambana nayo. Mimi nimecheza finali.
Hata wao pia waliwahi kucheza fainali misimu ya nyuma sana.
Mwaka gani? Mwaka gani walicheza finali?
Waliwahi kucheza fainali shekhe 92 shehe.
Finali ipi? Walicheza finali ipi? Mimi nimecheza juzi finali na USM Alger. Na mpira ulionekana. Mimi nimecheza finali. Sasa hebu mtafutie mshabiki wa Simba hapo niambie alicheza finali lini hiyo ya shirikisho. Wako hapa.
Okay, ni nani unayemhofia katika mchezo wa siku ya kesho?
Wa Simba. Yaani ninavyoangalia pale, hapana, labda Mpanzu.
Mpanzu kidogo anaweza, yani sio kwamba anamuhofia, ni kwamba ni mkali sana. Yani Mpanzu,
lakini ndo anakupa, anakunyima usingizi,
ananipa pressure, lakini kwa defense zangu atoboi.
Kwa hiyo kumbe pressure unakubali upo nayo kutokana na Elia Mpanzu.
Pressure kwa mshabiki ni kawaida. Kwa sababu kuna aina ya wachezaji ambao ukiona uwanjani unasema huyu mchezaji, huyu ni mchezaji kweli.
Na mpira una matokeo matatu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna
kushinda, kushindwa na kudraw.
Kwa hiyo kesho unaweza ukafungwa pia vile vile.
Yote ni matokeo ya mpira.
Okay, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Una uhakika na timu yako?
Linaweza kutokea. Uhakika timu yangu nayo. Uhakika timu yangu nayo.
Ngoja tuzungumze na shabiki mwingine wa Simba. Ni wa Simba huyo?
Huyo ni Simba huyo.
Ni Simba Sports Club.
Huyo ni Simba.
Nazungumza na shabiki mwingine hapa, yeye anadai yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Ngoja tusikilize pia tambo zake kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tumezungumza na mashabiki wawili hapa wa Young Africans. Wanajiamini kweli kweli, wanaamini kwamba siku ya kesho ni siku yao ya kuendelea kupata ushindi kwenu kutokana na namna ambavyo wamezoea. Kwako wewe unaitwa nani na una kipi cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Mimi kwa jina langu naitwa Omar Bakari Ngereza.
Yes.
Ni mshabiki wa Simba. Mimi kweli mashabiki wa Yanga wanajiamini kwa sababu wao kikosi chao ni bora, wanajiita ni bora. Si ndio? Sisi kweli tunaamini sisi mashabiki wa Simba timu yetu bado ni mpya. Wachezaji ni wapya tu, tuna imani nao ni wazuri. Sio kwamba ni wabaya. Lakini wenzetu wanajiamini kwa sababu wana wachezaji bora.
Kwani wewe una kikosi bora?
Nacho ndio kikosi changu kimejipata. Kikosi bora.
Kwa hiyo ni tayari hichi kikosi
kiko fresh. Kikosi ambacho kinatupa matumaini kwamba kimeenda shirikisho, kimefanya vizuri.
Mbona hisi kama una hofu, yani kama una pressure fulani hivi. Uko sawa kabisa.
Niko fresh.
Nisije kesho nikaja hapa nikasikia brother alizimia, oh brother amemkuta.
Siwezi zimia kwa sababu mimi mazoea ya kufungwa na kudraw nimezoea. Lakini mwenzangu ana pressure.
Okay, mbinu gani ambayo kesho mnaamini kwamba mnakwenda kuimaliza Young Africans na hatimaye mkachukua alama tatu?
Basi mbinu ziko nyingi, wachezaji tunao wazuri wengi. Sisi hatuna mchezaji ambaye kusema akikosekana huyu timu itatetereka. Wachezaji tunao, vijana wanajituma vizuri. Wewe mwenyewe umeona juzi Arusha pale tulivyofanya balaa.
Kuna mashaka hivi kukosekana kwa Pinpin Camara, Che Malone, hatuoni hapa kwenye eneo la ukuta hapa tapoa kidogo.
Wachezaji blaza tunao. Juzi umeona Pinpin Camara alikuwa hayupo.
Yeah. Unaweza ukawa una
golikipa pale, ulimuonaje Alisali Mkatoro?
Unaweza ukawa una wachezaji lakini kuna wachezaji ambao tunasema ni key player kwenye timu.
Kaka, mimi nakwambia hivi. Juzi mwenyewe umeona. Huyo unayemsema Pinpin Camara alikuwa hayupo. Alisimama nani? Alisalim mlangoni. Si umeona afanya kazi yake nzuri. Kuna mtu ametuleta Dabi.
Hii ni dabi she, dabi na pressure.
Dabi kacheza Mkwakwani pale. Na Young African. Sawa? Kacheza dabi na Young African, unaona? Alivyocheza na Young African, Chali aliperform vizuri. Na akadaka penalty pale za wachezaji bora ambao Yanga. Sasa unasemaje Alisalimu sio mzuri?
Sasa uwaga kijiweni kuna tambo nyingi zinakuwepo.
Ndio.
Kupitia Gift Online TV.
Ndio.
Una kipi cha kuambia wale mashabiki ambao mara nyingi uwaga wanakutambia hapa kijiweni, wale mashabiki wa Young Africans? Neno lako la kuambia kuelekea mchezo wa kesho.
Hapa tuko nao. Hapa tunaishi kama familia. Sawa?
Yes.
Baada ya mpira kuisha, maneno yatakuwepo ya hapa na pale, kwa sababu sisi ni familia moja.
Yes.
Sisi hatugombani kama mashabiki wengine. Maneno tutaleteana. Hapa unavyoona hivi tunaleteana kuelewana na nini. Lakini baada ya siku mwisho mpira ukiisha tunakuwa familia moja. Na mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, najua wanajiamini kupitiliza kiasi. Lakini wasije kwa kujiamini. Next time watakuja kujiamini. Jumapili tunaweza tusiwaone.
Hakuna ahadi yoyote ile ambayo uko nayo kwa mashabiki.
Nasema hivi, Ahadi ipo.
ahadi hakuna.
Nawaambia washabiki wa Yanga.
Weka ahadi baba.
Washabiki wa Yanga wasijiamini. Watembee kama sisi tunavyotembea. Lakini najua wanatembea sasa hivi. Unamwona brother hapa anavyokuwa na amshamsha. Natamani Jumapili.
Nakutamani Jumapili bwana Kanyasi. Jumapili. Matokeo yoyote atakayokuwa, niwe nimefungwa au amefungwa au kaka. Uje maskani hapa.
Nifanyeje?
Uje utuulize kwamba hawa mablaza mlizokuwa mnakizungumza mpo wote.
Hebu tuambie. Bana sawa.
Asubuhi na mapema.
Jamaa amekaadi. Umesema unaweka ahadi gani kuelekea kwenye dabi?
Oya, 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 nasema hivi, mashabiki, shabiki wote wa Simba nisikilize. Kesho Simba akishinda, wote nanulia futari hapa, nasema hivyo oji. Mje,
Unasema?
nasema hivi, Bwana Kanyasi, nisikilize fresh. Nasema hivi, Simba akishinda kesho, shabiki wa Simba aje hapa ale futari. Nimesema Kanyasi, mashabiki waahidi wa Simba, waahidi wa Simba, waahidi.
Ehe.
Ahidi kama kesho anashinda. Ahidi wa Simba.
Kuna yote wa Simba anataka kuweka ahadi.
Hata mimi nanunua futari.
Okay.
Hata mimi nakununulia futari. Waje kama watashinda.
Kama watafunga.
Waje wachukue futari hapo.
Okay. Basi mimi nitakuja nijue amekula futari au hajala. Okay, mambo vipi brother? Fresh sana.
Shwari sana.
Okay, uko poa?
Niko poa sana.
Shabiki wa timu gani ndugu yetu?
Bana, mimi ni mnyama kindakindaki mnyama.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Bana, unajisikiaje kuelekea dabi ya Kariakoo? Make imebaki siku moja tu, yani kesho ndo siku yenyewe.
Bana, kuelekea dabi ya Kariakoo kwanza sina mashaka yoyote kwa sababu cha kwanza ni klabu ambayo inawakilisha taifa kimataifa.
Yes.
Sawa? Bendera inapepea. Jambo la pili ni klabu ambayo imetoa kipa bora mwenye clean sheet za kutosha. Sawa? Jambo la tatu ni klabu ambayo ni tajiri hapa Tanzania. Jambo la nne ni klabu ya pili kwa ubora Afrika. Alafu kingine niseme ni kwamba unajua unapokuwa huko kimataifa una relax. Hii dabi ni kama bonanza tu. Simba anachukua mazoezi ya kwenda kupambana na Al Masry mnyama. Si unanielewa? Umeelewa? Yaani Simba ni bonanza. Sawa? Kama ni bonanza, sisi tunajichukua mazoezi ya kwenda kupambana na Al Masry.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kesho mpo mazoezini?
Tupo mazoezini kesho.
Bana.
Nadhani watu watakachokiona kesho ni kwamba watu fikra zao ziko kimataifa.
Bana.
Wewe unawaza Ndondo Cup? Hii ni Ndondo Cup. Dabi ni Ndondo Cup. Kwa hiyo sisi kama vile tuna enjoy tu pale. Umeona? Watu washapiga futari yao, umeshaona? Washapiga futari yao nzito. Kwa hiyo pale ni kama gusaachia tu wetu Umeona?
Doze doze, unagusa achia. Kwani hebu tuzungumze ile kiuhalisia kabisa. Sasa hapa tunazungumza, yani tunazungumza kiufundi kidogo. Hebu tuambie yupi ambaye kidogo ukitazama ile Young Africans namna ile, ile gusa achia twende kwao, namna ambavyo wanakuja wanapita kwenye eneo la katikati, hebu tuambie eneo gani ambalo unahofia sana yani?
Yaani nisikufiche, mimi pale Yanga mchezaji ninayemkubali ni mmoja tu.
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Yupi huyo shehe?
Sawa? Nani huyu walienda dukani kwake walikuwa kama vile walichukua bingwa wakaja dukani kwake wote. Anaitwa
Yule bodaboda wa zamani.
Mzize. Ndio mchezaji mimi ninayemkubali. Kwa nini ninachosema hivyo? Aziz Ki. Wote wanamtegemea Aziz Ki. Aziz Ki tayari ni mtu ambaye yuko kwenye majukumu ya nani ya kifamilia. Hapa sasa hivi ni kuchina kufanya kazi tena Azizi. Sawa? Kwa hiyo maana kesho hayupo uwanjani. Cha msingi ni kwamba mashabiki wa Simba wa
Sasa huyo ulisema kwamba unamhofia, mnamzuiaje?
nani Mzize? Mzize hana madhara. Kwa nini?
Maana kwamba si ndo anaweza kuadhibu.
Kwa nini ninachosema hana madhara? Mzize hana madhara kwa sababu Mzize hawezi msumbua mtu mzima pale Shomari Kapombe. Hawezi msumbua mtu mzima kama Shabalala. Katikati pale kuna mdogo mmoja. Sawa? Unasikia? Kuna dogo mmoja ambaye ni bubu. Sawa? Yule dogo haongei, ni bubu, tunamuita bubu. Anaitwa Hamza Abdurazaki. Sawa? Yule dogo haongei. Kwa hiyo ina maana sijaona mimi wa kumsumbua pale. Alafu pale katikati si hatuna mambo mengi pale. Pale katikati kitu ambacho tunachokifanya, anasimama mtu mzima Kagoma kama kawaida, hiyo ni 67 hiyo, au sio bana? Alafu Deborah Fernandez kama kawaida, si hatuna mambo mengi. Alafu pale mbele sisi tunamdumbukiza mtu mzima anaitwa Mkwala.
Bana, kwa sababu juzi amefunga hat-trick au?
Sawa bana? Sasa hebu niambie, naomba nikuulize swali.
Yeah.
Sawa? Hivi Israel Mwenda anaweza kumkaba Mpanzu?
Hebu huyo ajibu.
Atakabwa kesho Mpanzu na utamuona nakwambia.
Eti Na nani?
Israeli. Kwanza hilo jina, ogopa hilo jina kwanza Israeli.
Na Israel Mwenda. Alikuwa anacheza klabu gani kabla ya hapo?
Ogopa au usiseme swala la klabu.
Nimekuuliza swali.
Usiulize alikuwa anachezea Vyura.
Alikuwa anachezea Simba.
Alikuwa Vyura FC. Vyura FC
Sawa, ameachwa kwa nini?
alikuwa Kolo, alikuwa Makolo na ameondoka moja kwenye timu kubwa.
Ameachwa kwa nini? Uwezo wadogo sio ndio maana ameachwa.
Sio uwezo sasa, utamuona kesho.
Kwa brother, cha msingi ni kwamba sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Utamuona kesho.
Sisi wana Simba hatuna wasiwasi na dabi ya kesho.
Ile ni bonanza tu. Sisi tunawaza kimataifa, Almasri tunamuwaza. Nimemaliza kazi.
Kwa hiyo kesho unakwenda kufuta uteja Maana umeteseka sana misimu.
kabisa. Hata dakika 90 hazifiki. Dakika 90 hazifiki, mashabiki wanakuwa wameshaondoka uwanjani kifua mbele. Vifua vimejaa.
Bana, shukrani sana. Huyu ni shabiki ambaye ametoka kuzungumza. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Uko fresh? Unaweza ukakamata hii? Uko sawa lakini?
Niko sawa kabisa.
Usikute una tatizo.
Niko Hii hapa bwana Eric Niko poa sana.
Chukua tano kwanza. Fresh sana. Uko poa eh? Wanakuita nani ndugu yetu?
Mimi kwa majina naitwa Deogratias Mushi aka semaji la Yanga ukanda wa kaskazini.
Bana, Unasema?
wote wananifahamu. Yaani niulize chochote kuhusu Yanga mimi nitakujibu.
Nikuulize chochote kuhusu Yanga
Africans? Yeah, kuhusu Young Africans nitakujibu.
Kwani Yanga ilianzishwa mwaka gani?
Yanga imeanzishwa mwaka 1935.
Chukua tano. Uko vizuri. Unaweza ukatupa kosi lako kwa haraka haraka?
Mimi moja kwa moja nikizungumzia mchezo wa dabi wa kesho, kwanza sisi kama wana Yanga, moja, kwanza tunaiheshimu kwamba hii ni dabi. Tunaingia kwa kuiheshimu kuwa ni dabi.
Ndio.
Mbili, tunajua tunaenda kucheza na mpinzani wa aina gani na ana pressure aina gani. Simba ana pressure mara tatu. Pressure ya kwanza ya Simba ni kutaka kufuta uteja wa kufungwa mara tano mfululizo na mtani wake Yanga. Pressure ya pili ni kwenda kuwafuta wa mashabiki wao machozi, maana brother fungwa na timu zote lakini usifungwe na mtani. Hii inauma sana. Kipigo walichokipokea mara 4 mfululizo, Simba wanataka kwenda kukifuta kesho. Hiyo ni pressure namba 2. Pressure namba 3, Simba wanataka kumfunga Yanga ili wajihakikishie nafasi nzuri ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Hizo ni pressure tatu tayari. Anaenda kucheza na Young Africans, timu ambayo haina pressure kubwa kama waliokuwa nayo wao. Kwanza kumbuka Yanga haijasajili. Yanga imeboresha timu. Tunaenda kucheza na timu ambayo imefanya usajili katika sehemu nyingi. Wachezaji wengi hawaijui dabi. Wachezaji wengi pale ndani ya Simba wamecheza dabi tuseme ni mara mbili, ile ngao ya jamii na mzunguko wa kwanza wa ligi. Bado hawajapata kuitambua dabi vilivyo. Ni tofauti na kwetu sisi Young Africans. Mfano nikakuchukulia DG Diarra ni kipa ambaye ameshacheza dabi nyingi sana. Makocha wengi wamepita pale akianzia Nabi, Gamondi mpaka leo huyu kocha mpya wa Yanga bado yeye yuko ndani ya dabi, anaijua dabi vilivyo. Tukitoka kwa golikipa, tukienda kwa ukuta wa kushoto kule Shedrack Boka, hii ni dabi yake kama ya tatu anakwenda kucheza kesho. Tukitoka hapo tukaenda kwa bwana mdogo kule kama atapewa nafasi Israeli Mwenda, hii ni dabi yake pia ya tatu, kwa ana uzoefu na dabi. Tukizungumzia Mkoba hapa nyuma, tukizungumzia Mkoba ni wachezaji ambao wanajua ni mechi ya aina gani wanaenda kucheza. Tukienda pale juu kwa Khalid Aucho, dokta wa mpira, anajua dabi na presha gani na nini ambacho wananchi wanakitaka. Kwa moja kwa moja mimi ni waase tu Simba, hizi pressure zao ambazo wanakuja nazo wajaribu kuzituliza ili wakawe na dabi iliyokuwa nzuri, maana sisi tutawapiga kwenye udhaifu wao.
Bwana, umetiririka ndugu yangu, unatiririka.
Hicho ni cha kwanza. Hicho ni cha kwanza.
Umesema uko tayari kwa ajili ya maswali. Kwani kocha wa Young Africans anaitwa nani ndugu yetu?
Twende kazi. Kocha wa Young Africans anaitwa, jina lake limenitoka kidogo, maana ni mpya.
Hapo ndo shida hapo.
Twende kazi.
Hapo ndo tatizo. Kwa hiyo ili swali umefeli.
Anaitwa,
Anaitwa nani?
Anaitwa Malun Hamdi. Hamdi, kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africa. Ukimwangalia kama Mwarabu kama Muhindi, yani eleweki yule bwana. Hizo hapo.
ndio, twende swali lingine.
Twenzetu tuendelee taratibu.
Ndio.
Namna ambavyo naitazama Simba Sports Club kwa siku za karibuni, kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza misimu iliyopita, msimu uliopita tumeona namna ambavyo umefanikiwa kunufaika kwao kwa kuchukua pointi na tumeona umeshinda takriban michezo minne dhidi ya Simba Sports Club. Kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kubadilika. Kuna kitu gani ambacho unaenda kukiona kwa siku ya kesho Simba wanakuja kama surprise kwako?
Kwa kitu ambacho mimi kwa kiufundi zaidi ndio maana nilikuambia kwamba Simba kama Simba kama wanataka kwenda kupata matokeo mazuri mbele ya Yanga kwa siku ya kesho, kitu cha kwanza wanachotakiwa kuwa nacho kama timu ni nidhamu ya mchezo.
Kwa kiufundi zaidi ya.
Pili, kocha kama kocha Fadlu Davids anatakiwa akae na wachezaji wake pamoja na viongozi waitulize pressure ya wachezaji, kwa sababu pressure atakayokuja nao kwa siku ya kesho itakuwa ni kubwa sana. Sina maana ya kusema Simba wana timu mbovu, hapana. Tunaiona Simba inaimarika kila itwapo leo. Simba iliyocheza na Azam FC na kutoa sare ya 2-2 sio Simba iliyoenda kucheza na Coastal Union pale Arusha. Kwa hiyo unaona kila mchezo wanakuja wakiwa wamebadilika.
Kwa wanaweza wakabadilika hata kwenye mechi ya kesho wakawa bora zaidi ya mechi Waliocheza na Azam FC.
Yes, kama wataacha hivi vitu nilivyovizungumzia hapa mimi kama mwana football. Cha kwanza pressure iwe chini, cha pili wawe na nidhamu kwamba hii ni dabi. Maana katika maandalizi ya dabi ukizungumzia Simba na Yanga, hili halina ubishi bwana Eric Keyman. Yanga wanafanyaga maandalizi makubwa kuliko Simba, na ndio maana hata kama Yanga akiwa mbovu kiasi gani, hata ikatokea Simba ipata matokeo, lakini Yanga huwa anaonekana amecheza dabi vizuri kuliko mtani wake Simba. Hii ni kwa sababu maandalizi ya Yanga yanakuwaga ni bora zaidi kuliko Simba. Unajua Simba asilimia kubwa wamekuwa wakidanganywa na msemaji wao kwamba wanaaminishiwa kitu ambacho ndani ya pichi kinakwenda kuwa tofauti, na ndio maana baada ya mechi maneno yanakuwaga mengi, oh asaliti, oh sijui tumebebwa, wamebebwa, oh tumehujumiwa, sijui nini na nini. Hii ni kutokana wanaaminishwa kitu ambacho kwenye pitch hakipo.
Kuna penyenye penyenye kwamba Ali Kamwe, afisa habari wa kikosi chenu cha Young Africans, kuna penyenye penyenye kufungiwa kwake miaka 2, na taarifa inaweza ikaja kwa siku za karibuni, labda baada ya dabi ya Kariakoo. Hili likitokea kwako, unaitazamaje nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwanza kabisa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kabla ya Ali Kamwe na kabla ya Bumbuli aliyepita, tulikuwa tuna msemaji mmoja alikuwa anaitwa Bwana Jerry Muro hapa Arusha.
Yeah.
Alizungumza sana na akafanya kazi yake vilivyo ndani ya Young Africans.
Ndio.
Lakini ilifika wakati akaondoka ndani ya Young Africans, wakaja watu wengine na wakaendeleza kile alichokuwa kikifanya. Kwa hiyo kama management ya Yanga na uongozi, hili litakapokuja mezani kwao na wakapata taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika kwamba huyu bwana amefungiwa, kama uongozi najua watajua ni nini cha kufanya ili kumweka mtu atakayeweza kukaimu ile nafasi. Maana afisa habari wa klabu jukumu lake ni kuzungumzia masuala yote yanayohusu klabu. Kwa hiyo lazima tukamweke mtu pale ambaye anaweza kuendana na bato la klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kupambana na mpinzani wetu, maana nadhani unamjua.
Ana maneno yule bwana.
Ila hatuwezi, maneno ni ya kwake. Sisi bwana ni football. Maneno ni ya kwake.
Bana, shukrani sana. Ngoja tutafute shabiki mwingine wa Simba, wa Yanga. Hamna shabiki mwingine wa Simba?
Wanaogopa.
Shabiki mwingine mmoja wa Simba.
Wanaogopa.
Wanaogopa.
Wanaogopa. Hebu kidogo.
Okay, basi sawa.
Kidogo ya Yanga.
Ngoja tuzungumze na huwa Young Africans.
Wanaogopa.
Bana, sawa, tumekuja hapa lakini mashabiki wengi ambao tumekutana nao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa wengi kuliko wa Simba Sports Club. Sasa ndugu yetu, tuambie kuhusiana na dabi ya Kariakoo kwa siku ya kesho. Kwa upande wako wewe, yani ukitizama hii dabi, yani amna ngapi yani?
Sasa kwanza napenda nijitambulishe kwa jina maarufu naitwa Mchicha Mwiba. Ambalo ni jina ambalo linafahamika mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu nimecheza football sana. Na bado ninatamani baka kwa sababu tu nilitangulia kucheza mpira mimi, lakini nilitamani ningecheza naye enzi hizo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ushabiki wako hapo utakuwa ni kiufundi zaidi maanake umeucheza.
Sawa, mpira nimeucheza sana.
Tuambie sasa kuelekea kwenye hii dabi, namna ambavyo najua wewe ni mkongwe, pia umeona dabi nyingi sana. Hii ya siku ya kesho ukilinganisha na dabi ambazo zimepita, kuna kitu bora ambacho tunakwenda kukiona cha tofauti?
Kesho tutaona dabi ya tofauti kwa sababu kuna wachezaji tofauti ambao wamekuja kwenye vilabu. Simba wamesajili wachezaji tofauti.
Yes.
Na sisi Yanga pia tumesajili wachezaji tofauti. Lakini dabi, kitu kama dabi, narudia kwamba kuna mshabiki ambaye amepita. Nakupa mfano mmoja, sawa? Wewe unapokuja kwa sababu kama hivi Simba nimekwambia, umeelezwa kwamba anakuja na pressure labda mara tatu tumeshamfunga. Ni sawa sawa na mwanamke umuache, hujampa ujauzito ndani ya miaka 3, alafu akaenda akaolewa na rafiki yako akapewa ujauzito. Kwa hiyo uangalie hicho kitu sana. Ndio tunarudia kwa Simba. Kwamba Simba tayari tumeshamjeruhi, na kama tumeshamjeruhi atakuja na pressure kwamba je, nitafungwa au sitafungwa. Kwa sababu sasa hivi sikufiche, mimi unaweza nikalala ukaniamsha ukaniambia nipangie list ya Yanga na nikakupangia kikosi cha Yanga. Unaona, kwa kweli inaleta faraja sana. Lakini zamani tulikuwa tayari, yani timu ikiwa uwanjani tunakuwa tuna mashaka, lakini sasa hivi
Kwa zamani mlikuwa unga.
Sio unga sana.
Mlikuwa mpo hoi bin tabani.
Tulikuwa tupo sawa, lakini kwa sasa hivi ukiniambia hata nikutajie kikosi ambacho nategemea katika hao wachezaji, nadhani benchi la kamati ya ufundi linaweza likapanga katika hao wachezaji ambao ninaweza nikakutajia kikosi cha kesho. Unaona bwana?
Kwa hiyo unataka kutupa kikosi?
Nataka nikupe kikosi wasikie.
Tupatie hicho kikosi chako.
Nadhani hicho msikilize washabiki wa Simba na wa Yanga kwamba katika hao wachezaji ambao nitakawataja hawatapungua hata 8, najua watapangwa kesho. Namba 1 atacheza Diarra.
Twende kazi.
Mwenda namba 2, Boka namba 3, namba 4 atacheza Jobu, namba 5 atacheza Baka, mzee wa Takolini.
Bana.
6 pale labda atasimama Aucho au kuna bwana Abuya wako pale katikati, dimba la katikati. Alafu huku pembeni tutampeleka acheze Mzinzi, aanzie pembeni. Alafu pale katikati acheze Pacome au acheze Aziz Ki. Alafu huku pembeni tunampeleka Dube.
Nadhani kikosi kimekamilika.
Prince Dube mwana mfalme.
Mwana mfalme.
Umemtaja Aziz Ki ndani yake? Anaweza akakosekana kesho. Utajisikiaje kama akikosekana? Manake yeye ni 50-50.
Yani kwa kiufundi mimi kwa sababu nilicheza mpira, kocha anaangalia kwamba je, niweke nguvu gani kipindi cha pili.
Okay.
Sawa, hiyo mpira mimi nimeshacheza na ujua ulivyo kwamba pia mimi ni kwamba kwa sababu nimecheza mpira naangalia kwamba je, teacher anaangalia kwamba nianzishe hawa hawa watafuatia kipindi cha pili. Yaani kesho kwanza nashauri kama kocha ananisikia. Yaani naomba kwanza mtu anaitwa nani yule nani mchezaji wetu Mdasiri, mzee wa simu, kesho angemweka kipindi cha pili. Yaani kwamba kutibua tu.
Aingie ile.
Sisi tunaita kutibua.
Okay. Okay, sawa.
Sasa umepika mchuzi wa nazi, unatibua tu ibuibu lile Unajua pale juu.
Najua hapa watoto wanakutiaga hasira sana kwenye ushabiki.
Sawa sawa.
Wanakutiaga maneno fulani hivi. Sasa maiki hapo unaonekana Gift Online TV, wape maneno hao mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakikubeza na Yanga yako.
Sasa. Mimi nawaambia washabiki wa Simba. Kwa kweli kesho mshono tutautibua tena. Yaani mkae mfikirie, lakini kesho bao 2-3 zinawahusu. Mapema tena, sisi mapema sana.
Bana, shukrani sana.
Sawa sawa.
Chukua tano mzee.
Haya.
Umetisha sana.
Sawa sawa.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, bado tupo katika hekaheka za kuzungumza na mashabiki katikati ya Moshi mjini kuelekea dabi ya Kariakoo. Kesho ndo siku yenyewe kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Tuendelee kuzungumza na mashabiki tuweze kusikia kile ambacho mashabiki wanakizungumza kuelekea kwenye mchezo huo. Kuna shabiki ambaye tupo naye hapa atakwenda kutuambia yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani. Bana, mambo vipi kaka?
Asema mambo shwari.
Uko poa kabisa?
Niko good.
Naona Manchester United.
Timu yangu hii.
Sasa hivi na jina wameligeuza mtaani wanaita Mwantesa United.
Hao wanaongea hivyo achana nao, sio mashabiki hao.
Lakini inateseka kweli.
Haiteseki.
Kwa nini unasema iteseki?
Sisi tunajenga timu.
Kwa nanyi mpo kwenye ujenzi.
Na sisi tupo kwenye ujenzi.
Kama huku Bongo pia kuna timu nao wanasema pia wako kwenye ujenzi. Zote ziko kwenye ujenzi.
Zote zipo kwenye ujenzi.
Unaitwa nani ndugu yetu?
Bwana, mimi naitwa Haruna Bakari Masanja. Ni shabiki Yes.
Haruna Bakari Masanja. Okay, sasa ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Wewe ni mnyama damdam. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo unajenga timu au?
Bado najenga timu.
Manake kuna wakati ukishinda mfululizo unasema we ni hatari. Kuna wakati ukidondosha alama mbili unasema uko kwenye ujenzi wa timu. Hebu tuambie kwa upande wako, unajenga timu au upo kwenye harakati za kuwania ubingwa?
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba mimi bado najenga timu.
Yes.
Kwa hiyo hata nilivyoanza ligi ukiangalia wachezaji wangu asilimia kama sio 90 85 wote ni wageni. Unaona, kwa hiyo mimi bado niko kwenye ujenzi wa timu. Ikitokea kombe limekuja inshallah nitamshukuru Mungu.
Kwa hiyo unajenga timu huku unaonyatia ubingwa taratibu. Bana, dabi yenyewe ni siku ya kesho.
Ndio.
Muda umeenda kweli yani shaka. Tulikuwa tunahesabu mwezi, siku, wiki, siku, sasa hivi imebaki kesho tu.
Ndio.
Upo tayari kwa ajili ya dabi?
Namshukuru Mungu niko tayari.
Mbona kama unazungumza kwa wasiwasi yani au kama hujiamini hivi?
Sina wasiwasi, najiamini sana. Na najiamini kwa sababu timu yangu kwa pale ilipofikia, ujenzi wangu ulipofikia, maendeleo nao ni mazuri. Kwa hiyo sina wasiwasi. Nikiangalia kikosi cha wenzetu, nikiangalia kikosi changu, sina wasiwasi kuhusu hiyo mechi ya kesho.
Lakini bado jamaa wako bora.
Ni kweli.
Ukimfikiria Max, ukimfikiria Pacome, ukimfikiria
Ni kweli ukiangalia timu yao sio kwamba ni timu ya kubeza. Ni timu nzuri. Ila hata mimi kwa upande wangu pia wasinibeze, na mimi pia ni timu nzuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, itakuwa nzuri, lakini naamini kabisa nitoka kwa pointi 3 kwa sababu nimejipanga.
Ni eneo gani ambalo nyinyi kama mashabiki wa Simba mnatamba nalo ambalo mnaamini kwamba kwa siku ya kesho kwenye dabi ya Kariakoo eneo hili hapa basi mnakwenda kufanikiwa vizuri kutokana na ubora katika hilo eneo?
Kwa kweli kwenye mechi ya kesho, sehemu ninayotegemea sana ambayo itanipa ushindi ni kiungo na wing back zangu. Kwa upande wa striker ikitokea amenipa matokeo sawa, lakini kwenye upande wa kuanzia viungo na beki zangu tumejipanga. Kwa hiyo naamini hao ndio watakayenipa ushindi wa kesho.
Kwa maana kwamba namna ambavyo unazungumza unaamini kwamba striker yako ni butu?
Hapana, sio kwamba striker ni butu. Unajua striker ambaye tunamtegemea sisi ni Leonel Ateba Mbida. Ukiangalia yule amekuja dirisha dogo. Kwa hiyo bado yani ile kasi bado haijamkolea vizuri, kwa hiyo bado hajachanganya. Kwa hiyo sina matumaini ya 100% kwamba namtegemea yeye.
Na hajaja dirisha dogo mzee.
Amekuja dirisha kubwa, sema alikuja dakika za mwisho, alichelewa.
Dakika za mwisho, sawa, ndio hivyo amekuja
Elia Mpanzu ndo amekuja kwenye dirisha dogo.
Sawa, Elia Mpanzu amekuja dirisha dogo. Yule Ateba amekuja mwishoni mwishoni nadhani. Ila pia sio wa kumtegemea sana niseme atanipa matokeo. Hapana, ila una silaha zangu ambazo nategemea ni viungo na beki.
Hebu niambie katika mfumo, yani kesho ni mfumo gani ambao unaamini kwamba Davis Fadlu akiingia nao kesho mnaenda kupata matokeo yani?
Mabadiliko kwenye kikosi hayatakuwa makubwa sana. Kama Kamara na Che Malone watakuwa wako fiti, nadhani nafasi zao ni zile zile wataanza. Na pale mbele nadhani hataanza Mukwala. Yaani badiliko ni hilo tu, hataanza Mukwala, ataanza Ateba. Kutokana na akianza Mukwala wale jamaa watakuwa rahisi kumkaba. Unajua Mukwala yeye ni anakabika kwa sababu anacheza kwenye nafasi tu. Tofauti na Ateba.
Kwa Mukwala na Ateba bora uanze na Ateba.
Bora uanze na Ateba kwanza. Kwa sababu Ateba yule anaondoka na kijiji, anapokea mali mbele ya beki. Unaona? Tofauti na Mukwala. Mukwala yeye ni kucheza na space tu basi, kwa nafasi ndo kazi anayofanya, akipata nafasi afunge basi, lakini Mukwala yeye anafanya vitu vyote kwa wakati mmoja.
Okay, sawa. Umeweza kuzungumza vizuri sana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa ukitazama Young Africans namna ambavyo ilivyo, eneo gani ambalo nyinyi mnapaswa kuwa nao makini sana?
Eneo ambalo tunapaswa kuwa makini, wale jamaa ni wazuri sana kwa watu wawili wale wa pembeni. Pacome na Maxi. Wale ndo watu ambao wanatakiwa Simba wanao makini sana kuelekea mechi ya kesho. Kwa sababu wale jamaa ni watu hatari, wana spidi, wanaficha mali, wanafata beki. Kwa wale ni watu hatari, kama watakuwa kwenye ubora wao, wale ndo watu wa kuangalia sana.
Bana, ubingwa utaanzia pia kuweza kuleta taswira kuanzia mechi ya siku ya kesho kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Wewe kama Simba ukitazama ubingwa wa msimu huu na ukiwatazama Young Africans namna ambavyo walivyo, nafasi ya kuelekea ubingwa unaonaje na mnapaswa kuchanga vipi karata zenu kuhakikisha kwamba mnaubeba ubingwa?
Mimi narudia kauli yangu niliyosema hapo mwanzo kwamba ikitokea swala la ubingwa imekuja Msimbazi, mimi nitamshukuru Mungu. Lakini swala la ubingwa sisi Simba kwa mimi ni 20% tu nao.
Kwa hiyo tayari ubingwa umeshautoa upande wa pili mapema sana.
Niliwapa Yanga toka msimu unaanza kwamba mimi najenga timu, nikisema najenga timu mimi sitaki ubingwa.
Kwa hiyo wewe kwenye swala zima la ubingwa haupo kabisa. Maanake 20% sio mchezo shaka. Ndogo sana hizo.
Lakini mimi sitegemei ubingwa. Ubingwa mimi nifuate msimu unaokuja, niulize ubingwa.
Uone ukikosa ubingwa mara 4 mfululizo inakuwa ni fedha.
Hapana, hiyo mara 4 hiyo zote nilishatoa kwa sababu ukiangalia hata wachezaji niliowatoa, nimewatoa ile wachezaji maamuzi magumu, nimetoa wachezaji wengi, nimeachana nao, nimeamua kuanza upya. Kwa hiyo sitegemei kwamba msimu ndo nitaanza matunda, msimu unaokuja na kufuata ndo nitapata matunda ya timu yangu.
Bana, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV. Hizi ndo tambo za mashabiki. Tumetoka kuzungumza na shabiki wa Simba Sports Club. Ngoja tuzungumze na shabiki mwingine ambaye yuko tayari, tuweze kuzungumza naye hapa. Brother, inabidi tumfuate mwamba hapa hapa azungumze akiwa anacheza hapa hapa. Bana, mambo vipi kaka?
Mambo fresh mwanangu.
Uko fresh sana?
Uko poa sana.
Naona unacheza mchezo hapa.
Nauza draft kidogo hapa.
Inaitwaje hii shekhe?
Inaitwa draft hiyo.
Inaitwa draft. Kwa mbona jamaa amekukimbia au umemwadhibu sana?
Mwamba nimemwadhibu sana, kwa hiyo akaona isiwe kesi, na yeye achukue kilicho chake kama Yanga atavochukua kesho.
Kwa hiyo ni kibonde wako huyu.
Atembee mbele. Ni kibonde kama alivyo Young Africans.
Ni kibonde wako. Kama?
Kama alivyo Young Africans.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Mimi ni shabiki wa Simba sana.
Bana, unaitwa nani ndugu yetu?
Kwa majina anaitwa Eric Tadei Chua.
Eric Tadei Chua. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Hapa kijiweni, kwani wanasemaje?
Hamna jipya zaidi ya kuendelea kuiamini Simba kwamba inaenda kushinda. Yeah.
Wananchi hawakusumbui?
Hakuna mwananchi anasumbua sababu bahati mbaya zaidi mashabiki wengi wa Yanga wamebarikiwa hawajui mpira. Ni watu ambao wanazungumza lakini hawana evidence ya mpira. Wanazungumza maneno ambayo sio ya kimpira. Na bahati mbaya zaidi wamebarikiwa wanajiona wao wanaweza kupigana kuliko kucheza mpira. Tumeona kwenye media mbalimbali, hata hapa tumeshuhudia. Wanajiamini kwenye silaha kuliko kuzungumzia mpira. Kwa hiyo hilo halinisumbui.
Okay, sasa kiuhalisia zaidi hii dabi ambayo inakwenda kuchezwa kwa siku ya kesho. Tumeona dabi zimepita nyingi hapa, leo tunaona pia kesho tunaenda kuona dabi nyingine. Leo imebaki siku moja tu tunazungumza namna ambavyo ukitizama situation eneo la uongozi, lakini pia eneo la wachezaji, Makocha pande zote mbili, kimbinu zaidi, taswira halisi na namna ambavyo makocha amekuwa akifundisha hizi timu, hii dabi inakwenda kuwaje?
Ni moja ya dabi bora tunaenda kushuhudia katika misimu ya hivi karibuni. Tulishuhudia dabi kadhaa zimepita hapa nyuma. Kuna dabi Simba alifungwa goli 5, alipoteza goli 5-1. Kuna dabi ikaja akapoteza 1-0, akapoteza tena 1-0. Kwa dabi hii ndio dabi moja ya dabi bora kwenye misimu mitano ya karibuni.
Kwa nini bora?
Dabi hii inakutana na Simba ambayo imebadilika kimbinu, kimfumo, kiubora wachezaji. Quality ya wachezaji ni kubwa na ukiangalia kocha tuliye naye ndio chaguo la kwanza, usajili wangu bora ni Fadlu Davids aliyoko Simba kwenye msimu huu.
Kwa huyu ndo amekuwa man of the match.
Huyu ndo man of the match mpaka sasa Simba tuliye naye ni Fadlu Davids. Na ukiangalia vijana wake alionao ni vijana ambao wanatamani mafanikio, bado ni vijana ambao hawajatumika kwenye timu ambazo ni kubwa zinazoonekana Afrika. Wameanza kwenye improve kwenye timu ambao ni Simba, ndio timu kubwa Afrika ambazo za watu wengi. Kwa hiyo wanatamani mafanikio yaanzie ndani ya Simba Sports Club kwenda kwenye kuionyesha Afrika au dunia kwa ujumla, mataifa ya pembezoni mwa Afrika, Asia, Ulaya na mataifa mengineyo na mabara mengineyo, ili kuonesha ubora wao walionao. Kwa hiyo Simba ni moja ya timu kubwa zinazofuatiliwa zaidi barani Afrika mpaka sasa.
Unaenda kukutana na Young Africans ambao kwa msimu huu tayari wameshafundishwa na makocha watatu, ambapo ametoka Miguel Gamondi, tumeona amekuja Amovic, tumemwona pia Ramovic amepita, sasa hivi yuko kocha Amdi. Namna ambavyo unawatazama Young Africans wamefundishwa na makocha watatu, kitu gani ambacho unachokiona kwa tofauti kwao?
Kimbinu kocha Yanga aliye naye aweze kumzidi mbinu kocha Fadlu. Kocha Fadlu ni kocha ambaye ana mikakati sana. Ukitaka kuamini Fadlu ni kocha mwenye mipango, mwenye mbinu za hali ya juu. Tazama mechi ya Simba na Tripoli kutoka Libya, tazama mechi ya Simba na SS Constantine, tulipoteza mechi, lakini tazama ni aina mechi na aina gani ya mikakati aliyokuwa nao Fadlu. Tazama mechi ya Pravos, ndio mechi ambayo Simba ilikuwa akifanya chochote anaweza akatoka kwenye mashindano ya CAF Champions League, ya CAF Federation Cup. Tazama mbinu alizotumia Fadlu. Fadlu ni kocha mwenye mikakati na mbinu za mechi kubwa kuliko mechi yote ambayo naamini ni mechi rahisi. Yaani Simba akienda kucheza na Al Ahly leo, mechi ya Al Ahly inaweza kuwa nyepesi kwa Fadlu kuliko mechi anaenda kucheza na Namungo.
Sawa. Siku ya kesho ndo siku yenyewe, dabi ya Kariakoo. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, na tambo zimekuwa nyingi sana, umekuwa ukiona mashabiki wa Young Africans wakitamba kutokana na kikosi chao, namna ambavyo kipo kwa muda mrefu sana, na tumekiona namna ambavyo kimefanikiwa kufanya vizuri. Unadhani unaenda kushinda dhidi yao?
Safari hii Yanga inaenda kushinda bila wasiwasi wowote. Simba inaenda kushinda game.
Kipi ambacho kinakupa jeuri wewe?
Kwanza nimepoteza dabi 4 kwa Young Africans, kesho ni dabi ya 5. Ni kitu ambacho kama Simba hawezi kupoteza ile mechi, Simba itakuwa ina uongozi bora, haina wazee, haina wachezaji wenye wanyaza kucheza Simba. Kwa sababu kikosi kilichopo hiki ambacho tumefanya usajili msimu huu kimepoteza dabi 2 mbele ya Yanga, Ngao ya Jamii pamoja na mzunguko wa kwanza. Sitegemei tena kupoteza dabi nyingine mbele ya Young Africans. Yanga na waheshimu sana wachezaji wa Yanga daraja la juu. Wana quality nzuri, wana wachezaji bora sana. Lakini Yanga msimu huu wamefeli kwenye benchi la ufundi. Naamini weakness ya kwanza ya Yanga ni benchi la ufundi. Yanga anaenda kuumia katika benchi la ufundi. Kimbinu, kimikakati, Simba anaenda kushinda kwa mbinu. Kimbinu Yanga hatotuweza.
Ikitokea mara pap mmepoteza, una cha kuwalaumu wachezaji wako, una cha kulaumu pia kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba, ama utajificha kwenye kile kile kichaka cha kwamba upo kwenye ujenzi wa timu?
Nikipoteza mechi inategemea mazingira ya kupoteza mechi, lazima uanze kuangalia mazingira gani yamenipelekea kupoteza mechi. Kwa mfano dabi iliyopita nilipoteza 1-0, goli la kujifunga la Kelvin Kijiri. Ile mechi mimi sikupoteza kama Simba, aliipoteza Ramadhani Kayoko.
Kwa hiyo mbona mmeishia sana kumlaumu Kayoko?
Wengi walishuhudia.
Hatuwezi kumweka kwenye makosa ya kibinadamu.
No. Unakosa makosa ya binadamu mawili matatu ambayo haiwezi kujirudia zaidi ya mara 4. Kulikuwa na penalty za Kibu Denis 3, kulikuwa na penalty ya Kelvin Kijiri. Ilikuwepo. Shadrack Boka ameenda amecheza meno wa 6 kwenye paja la Kelvin Kijiri. Refa amepeta amemeza. Kelvin Kijiri na Kibu Denis ameenda amefanyia obstruction ndani ya box pamoja yeye na Mudathir Yahya. Refa amemeza. Ameenda Shadrack Isaka Boka amecheza tackle ambayo hakucheza mpira, acheza mwili wa mtu. Ramadhani akaimeza. Amekuja ameenda tena kufanya clearance nyingine ambayo hakufanikiwa.
Ibrahim Baka hakufanikiwa kucheza mpira, akaucheza miguu ya Kibu Dennis, hakufanikiwa kucheza mpira, ilikuwa ni penalty. Basi ni penalty 4 kwenye game moja, tuondoke na moja au mbili.
Kwa hiyo mlionewa.
Lakini Ramadhani Kayoko aliweka zote mfukoni.
Inaonekana nyie Simba mnapenda sana penalti.
Naamini hata nyie waandishi wa habari, sio sisi Simba, hata nyie waandishi wa habari mlishuhudia, mliona Ramadhani Kayoko alivyoimeza mechi toka dakika ya kwanza.
Inaonekana mnapenda sana penalti, maana nyie ndio timu mliopiga penalti nyingi kuliko timu yoyote ile.
No. Kwenye football penalty ni sheria. Penalty iko kwenye sheria 17. Iko penalty imo ndani. Penalty inazungumzwa kwenye eneo gani?
Kwa kwenye ile dabi mlitaka penalti mbili.
Umemeza 4. Kwenye zile 4 ondoka na moja. Achana na hizo nyingine. Tunaamini makosa ya kibinadamu.
Kwa hiyo sare ingetoka ile mechi.
Sare sasa kwenye kutangulia kupata goli inakuwa ni game nyingine. Hatuamini kama Yanga angepata hilo goli moja au angepata zaidi, kwa sababu angekuwa na reaction nyingine tofauti na hiyo.
Kwa hiyo kesho yuko Arajiga. Ndio yuko pale katikati.
Yeah. Ni moja ya marefa ambao nawaamini sana.
Kwa ni refa bora.
Kwangu mimi kwa misimu hii 7 8 hapa karibuni, Hamed Arajiga ni moja ya refa bora sana.
Kwa kesho hatutasikia lawama ya mwamuzi kwele.
Sitegemei hilo.
Utegemee ile. Kwa ukifungwa kesho unakubali umezidiwa mbinu.
Unajua K-Mani, sikiza ngwambie. Unajua moja msimu huu, moja ya mechi bora nchi hii imechezwa ni mechi moja tu, Simba na Azam peke yake. Haijatokea mechi nyingine bora nchi hii zaidi ya Simba na Azam. Nenda karejee mechi ile, maamuzi ya Arajiga, nenda karejee ubora wa wachezaji ndani ya uwanja na wa mechi inachezwa. Kwanza watu wacheza wanamwamini refa anachokifanya ndani ya uwanja. Refa alikuwa anatembea na matukio kwa usahihi, anapuliza kipenga maeneo sahihi, anaamua matukio sahihi.
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo na mashabiki wa Young Africans ambao wanaokutazama pia kupitia Gift Online TV.
Wana Simba tuende tukashinde mechi tushangilie ubingwa. Wana Simba tuende tukashinde mechi tushangilie ubingwa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Una ahadi yoyote?
Ahadi inabidi niweke na mtu wa Yanga. Yote anajiamini haje. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi.
Haya, wa Yanga ambao wanahitaji kuweka ahadi.
Sawa, minyoe na nani? Minyoe na nani? Una ndevu brother. Una ndevu brother. Una ndevu brother. Wewe tafuta, angalia ambacho unaweza kuweka kwangu mimi tukiweke tuondoke.
Kwa wananchi wanaogopa kuweka ahadi. Eba, brother anataka kuweka ahadi. Brother anataka kuweka ahadi huyo hapa.
Twende kazi.
Tuambie unaitwa nani ndugu yetu? Tazama huku Gift Online TV na.
Mimi naitwa Emmanuel Yosia Azaria.
Unaitwa?
Mimi naitwa Emmanuel Yosia Azaria, ndugu mwandishi. Kwa mechi ya kesho, mshabiki wa Yanga Sport Club.
Wewe ni shabiki wa okay.
Yeah.
Tuambie sasa, jamaa amesema kwamba anataka mweke ahadi.
Nimuulize yeye anataka tuweke ahadi gani kwanza? Yeye kama yeye.
Mimi nimesema niko tayari kuweka ahadi. Basi wewe utachagua uweke ahadi gani?
Leta niwashikie hii. Wewe unachagua ahadi gani?
Mimi naomba tu kama akipoteza tunamnyoa nywele zote na ndevu zake zote, anakuwa
Wewe una ndevu? Nataka mtu mwenye ndevu zenye hadhi ya ndevu zangu. Unaziona hizi ndevu? Ziangalie ndevu zake. Ndevu zangu zina hadhi kwanza ya kuwa na ndevu. Kwa hiyo atafute kitu ambacho anaamini kitakuwa na thamani ya mimi nilicho nacho, akiweke.
Kwa hiyo wewe ukifungwa hutaki kwenye kutoa ndevu hizo.
Aje mtu wa Yanga mwenye ndevu zenye gharama za ndevu zangu. Aje tuzinyoe.
Samahani mwandishi, naomba tuachane na ndevu. Basi hata kichwani atoe hii kofia, afu kichwani kuwe kweupe.
Hapo tunaenda sawa sawa.
Mwendo wa para.
Hilo kwangu no doubt, twende tuweke ahadi hiyo.
Kwa Simba
Simba akifungwa aje tunywe kipara. Asiwe na wasiwasi.
Kwa Simba akifungwa upo tayari kunyolewa para.
Twende tukanywe kipara.
Uko tayari kunyolewa para.
Yes, asiwe na wasiwasi wowote.
Yanga akifungwa
Mtanyoa upara na yeye asije akaweka kofia kichwani.
baada ya matokeo tuje hapa, tutakuja Jumatatu.
Tutanyolewa mbele ya mashabiki, atakayepoteza ndo ahadi natoa hiyo.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, umesikia vizuri sana mashabiki hao wakizungumza na wakiweka ahadi zao, ambapo kwa upande wa shabiki wa Simba Sports Club amesema yupo tayari kunyolewa para endapo tu Simba Sports Club akifungwa, lakini wa Young Africans naye pia amesema kwamba wakifungwa naye yuko tayari kunyoa para. Jumatatu tutakuja hapa kwa ajili ya kuweza kutizama, je, yupi anayekwenda kunyoa kipara. Usikose kuendelea kuifuatilia Gift Online TV.